Jumamosi itakuwa ni siku ya tukio la kuwekewa mikono na baba yangu wa kiroho. Ifahamike wazi kwamba kila mhubiri ama kila alipo mtoto kuna baba, na ifahamike wazi hapakuwa na Yoshua bila Musa. Ifahamike wazi hapakuwa na nabii Elisha bila Eliya. Ifahamike wazi kabisa hapakuwa na Petro bila Yesu. Hilo lipo wazi kweli kweli. Kila mmoja ametengenezewa njia zake na Mungu, na kanuni ya Mungu ni lazima awepo baba. Historia yako, ulikaa chini ya nani? Leo hii we ni mtumishi, lakini nani yuko nyuma yako? Nani alikukuza? Malezi yako umeyapata wapi? Tunakuona leo unastawi wapi ulikofundishwa? Nani amekulea? Nani anakuombea? Nani ukipatwa na shida utaenda kuripoti kwake kabla ya Mungu ambaye tunamzungumza? Hilo ni jambo la msingi la kutambua. So mimi kama mtumishi wa Mungu ninaye baba yangu wa kiroho Bishop Anderson Kaonga, ndo nilikulia kwake. Ilimpendeza Mungu nizaliwe kwenye mikono yake, pamoja na wachungaji wawili wengine ambao walisababisha ama walichangia mchango mkubwa sana kwenye ukuaji wangu kama mchungaji Mwagama Faustin na mchungaji Deo pia Deogratias Mwagama, ambao wote pia nimewaalika kwenye tukio langu pale Mshangano, watakuwepo. So siku hiyo nitawekewa mikono na baba yangu, lakini hao watumishi wa Mungu watachangia kwa sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba na wenyewe wananiombea pale, maana wote nilikulia mikononi mwao vizuri kabisa, walisababisha nikafika hapa. Nina nidhamu kwa wazee wangu, ninawaheshimu na nimeandaa chochote kitu kwa ajili ya kuwapa. Kwa baba unapanda mbegu na wewe unapokea baraka. Vile mnaona nyie mnapandaga mbegu mnapokea baraka, ni matokeo ya mimi. Hamkuanza kwangu, mimi nilianza kwa baba na nyie ndo mkafanya kwangu. Kama wewe ambavyo unabarikiwa, na mimi ninayo imani, baada ya baraka hii sitabaki kama nilivyo, ninaenda viwango vingine. Pastor Rich huyu mnayemuona leo ni tofauti sana na yule mtakayemuona kuanzia Jumapili, mara baada ya kuwa nimetoka kupokea baraka ya baba. Na kwa kusema hivyo, kuna gari ambalo litabeba watu hapa kanisani kuwapeleka kule, na kila mmoja atasupport, kila mmoja ataandaa shilingi 2000 yake kama ilivyokuwa desturi pindi tunapoendaga mlimani kwenye maombi, ili twende kwa pamoja. Lakini kutakuwa kuna timu kubwa ya watu mbalimbali kutoka redio mbalimbali watakuwepo. Kutoka Jogoo FM watangazaji watatu watakuwepo, kwa maana ya Mathias Pondamali, yeye amesupport na kuchangia mchango mkubwa sana kwenye injili ama huduma yetu ya Love of Christ mpaka leo imefika hapa, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Lakini pia Adolf Mwingila naye amechangia kwa sehemu kubwa sana. Lakini pia kutakuwa tuna mtu mmoja anaitwa GH wa kwanza, ambaye na yeye mara nyingi unaponiona redioni huwa anakuwa naye yeye pale kama kiongozi ambaye anaendesha mitambo pale. Lakini kutoka Seluzi FM tutakuwa tuna Mary Christopher ambaye nikiwa nahubiri Seluzi pale asubuhi mnamsikiaga yeye ndo alikuwa anatoa utangulizi pale. Lakini tutakuwa tuna Imakulata Kayombo, huyu ni ndio mtu ambaye atasimama kusoma historia yangu ya utumishi pale. Yeye amekuwa ni rafiki sana kwenye huduma hii na amekuwa ni mtu mwema hata kusapoti baadhi ya mambo. Binafsi naheshimu sana kazi yake. Lakini kutoka KFM tutakuwepo tuna Ibla Danki, yeye ambaye amekuwa akisupport kwa viwango vikubwa sana. Yale matangazo ambayo unayasikia yanapita mitaani ndio huwa anatengeneza yeye mwenyewe. Kwa na yeye atakuwepo na yeye ndio atakuwa anaiongoza ratiba yote kwa ujumla. Lakini pia tutakuwa tuna mtu mmoja anaitwa Alex Mwenda, wengine wameweza kumuita Dadi, naye atakuwepo kwenye hilo tukio. Hatujawaacha waimbaji, tutakuwa tuna Ana Masomola, tutakuwa tuna Power of Praise, kile kikundi cha uimbaji hapa kinachofanya vizuri sana hapa Ruvuma. Tutakuwa tuna waimbaji mbalimbali kutoka hapa hapa na wengine wengi ambao bado wanaendelea kuconfirm kwamba watakuwepo, na wengine wengi sana. Tukio litakuwa limefana sana. Tutakuwa tuna watu wengi mashuhuri, watumishi wa Mungu wengi sana. Tutakuwa tuna Pastor Deo, tutakuwa tuna Apostle Deo. Hawa ni wawili tofauti, Pastor Deo, tutakuwa tuna Apostle Deo.
Tutakuwa tuna Apostle Kiegulo, tutakuwa tuna Apostle Kimata, tutakuwa tuna Nabii Elisha, tutakuwa tuna Nabii Sauti ya Simba, tutakuwa tuna Pastor Mwagama, tutakuwa tuna Pastor Elisha, Venanti, tutakuwa nao hao wote, Pastor Joshua, hao wote ni watumishi wa Mungu, Pastor Oliver, Pastor Teresia, wote hao ni watumishi wa Mungu. Ni umati mwaka sasa, ni umati wa jopo la watumishi wa Mungu atahudhuria kwenye tukio letu la mimi kuwekewa mikono na baba yangu wa kiroho. Kanisa la Liganga zaidi ya watu 20 watakuwepo. Kanisa la Subila watakuwepo, na hapa ni wote. Lakini pia kule kutakuwa kuna watu, kuna kanisa la kule pia, kutakuwa kuna makanisa mengine zaidi ya matano ambayo yataleta watu pale. Pamoja na yote tumepanga kuanzia kesho tuweke matangazo mtaani. Lazima waelewe ya kwamba kuna tukio litafanyika pale kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kesho timu yote itahamia Mshangano kwa ajili ya maandalizi makubwa sana. Binafsi yangu nilijiwekea hii, sina dogo linapofika swala la baba ama swala la baraka. Na nilijifunza hii kutoka kwa nabii mmoja Dar es Salaam, anaitwa David Richard. Alipokuwa anataka baba yake aje Tanzania, kwanza alifanya maandalizi makubwa. Baba yake yupo nje ya nchi, akamwandalia msafara mkubwa wa magari, akamweka hoteli ya nyota 5 kama Serena Hoteli, gharama nyingi, mamilioni ya pesa alitumia, na akazungumza maneno haya ambayo niliyashika sana. Akasema, linapofika swala la baraka siangalii gharama, kwa sababu baraka sio pesa. Kwa sababu tukio litaanza saa 4 kamili za asubuhi mpaka saa 10 ya jioni siku ya Jumamosi. Namuomba Mungu akuinue sana. Namuomba Mungu akupe kuweza na kujua siri iliyojificha ndani ya baba. Hakuna baraka bila baba wa kiroho. Na huo ndio ukweli wenyewe.